Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV, karibu sana. Leo hii tuko hapa katika kufanya ibada fupi ya kuaga mwili wa mpendwa wetu Aileen Robert. Niko na watumishi wa Mungu waimbaji wa nyimbo za Injili Elisha George pamoja na Meshack Yegayega. Tuko hapa kuzungumzana mawili matatu uweze kuyafahamu, uweze kufahamu kwa uchache namna ambavyo wameguswa na msiba huu. Tukianza na mtumishi wa Mungu Elisha George. Shalom.
Shalom.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Poleni na msiba.
Tunashukuru, poleni pia na nyie.
Amina. Akiwa kama mwimbaji ambaye alikuwa natumika naye katika shamba moja la kumtumikia Mungu, una neno gani la kuzungumza?
Of course Aileen amekuwa mtu mzuri kwa upande wangu. Amekuwa ni mtu mzuri na tumekuwa na kipindi kifupi cha kufahamiana kama kaka na dada, na tumefurahia maisha yake na tunazidi tu kumwombea Mungu azidi kumpumzisha kwa amani. Ndio.
Na taarifa za kifo ulizipokea ukiwa wapi ama ukiwa katika mazingira gani?
Okay, nilipokea nikiwa nyumbani na sikuamini of course. Ikabidi nianze kufuatilia kwenye magrupu ya waimbaji, nikasema taarifa hizi zinazoendelea ni za kweli. Sasa unajua unapokea taarifa ya mtu ambaye umekuwa unamfahamu, moyo unazidi kuumia eh. Yes, lakini pia tunazidi kujifunza vitu vingi kwamba tunatakiwa tuishi bila tusijisahau duniani. Kwa hiyo tuliumia, lakini zaidi sana hatuna namna ya kufanya. Hata tukilia, tukitoa machozi, tukigaragara, hatorudi. Kikubwa ni kuendelea tukumuombea. Kwa hiyo kila mtu ambaye amesikia taarifa hii najua ameumia kwa namna yake, na mimi pia nimeguswa sana na nimeumia sana kwa upande wangu. Ndio.
Umefika waimbaji wengi, kitu gani ambacho umekipokea siku ya leo?
Kwanza nimejifunza, nimeshangaa waimbaji wamejitokeza kwa wingi na tofauti na nilivyotegemea, na ni nzuri, na Mungu atusaidie tuendelee kuwa na umoja huu. Mtu anapopata matatizo tunatokea kwa umoja huu, Kristo atazidi kutukuzwa kwenye maisha yetu. Ndio.
Pole sana.
Asante sana.
Tukija pia kwa mtumishi wa Mungu Meshack Yegayega. Shalom.
Shalom, shalom.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa yule ambaye anakutazama, kwa namna ambavyo umeumia na msiba huu wa mtumishi wa Mungu Aileen Robert.
Kwa kweli tumeumia. Mimi binafsi nimeumia kwa sababu ni binti mdogo alafu ambaye alikuwa na bidii sana kwenye kazi ya Mungu. Kwa hiyo binafsi naumia, lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa na jina lake litukuzwe. Amen, amen.
Vile ambavyo umepokea taarifa za msiba, ulikuwa katika mazingira gani?
Niko ofisini kwangu, studio kwangu, katika magrupu ya waimbaji na mitandao ya kijamii nikaona hizo taarifa, kwa kweli zilinishtua sana, lakini pia imekuwa elimu kubwa sana kwa sisi waimbaji, watumishi wa Mungu na kwa jamii pia, kwa sababu mwenzetu anapotwaliwa ni sisi kujitafakari kwamba tujiandae wakati wowote, saa ambayo Mungu atakutwaa utakuwa wapi na utajibu nini mbele ya kiti cha enzi. Hivyo ni darasa kubwa sana kwa waimbaji na watu wote duniani. Hivyo tu.
Neno moja kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na msiba huu.
Kwa kweli, kwa uwepo au kwa wingu wa huu msiba tunahitaji kuwa wavumilivu na kuto kuongea ongea sana vitu visivyofaa. Zaidi zaidi tu ni kumwomba Mungu tu awe faraja kwa familia, kwa kila mmoja mmoja aliyoguswa na huu msiba. Mungu awe faraja, kwa sababu msiba hauzoeleki na haijalishi utaondoka kwa staili gani. Kwa hiyo tunapaswa kuwa watu wavumilivu na wenye kunena kwa hekima na busara pia. Amen.